Wazo la kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima na kila mwaka lilitolewa na vijana watano katika kikao chao kilichofanyika tarehe 26 Juni mwaka 1964, na lengo kuu likiwa ni kutekeleza kwa vitendo azma ya Baba wa Taifa ya kuhamasisha umoja, upendo, amani na ujenzi wa taifa kwa kuhamasisha maendeleo. Na tangu wakati huo Mwenge umekuwa ukikimbizwa katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia mbio hizo hamasa kubwa imetolewa ili kuendelea kudumisha amani na kujenga uzalendo, umoja na mshikamano. Katika kipindi chote hicho, mbio za Mwenge zimekuwa na mafanikio makubwa yanayosadifu maono ya waasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Alhaji Amani Abeid Karume. Tunawaasa wananchi wote na hususan vijana wawe waangalifu na watu wasioitakia mema nchi yetu kwa kuepuka kutumwa vibaya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Utulivu na amani tuliyo nayo ni tunu na hatuna budi kuilinda kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa letu. Na nne, wadau wote wa uchaguzi na hususan vyama vya siasa tunawahimiza na kuwakumbusha kuwa wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani na utulivu kwa kuendesha kampeni zenye staha na kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali ya uchaguzi. Ikumbukwe uchaguzi mkuu unafanyika kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 42 ibara ndogo ya pili na ibara ya 65, lakini pia sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 2024, Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 2018. Napenda kuwahakikishia kuwa katika uchaguzi wa mwaka huu 2025, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kusimamia kwa dhati na kwa haki misingi ya demokrasia na kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi kwa uhuru kwa wagombea nafasi mbalimbali za uongozi na kuchagua viongozi wenye sifa wanaowataka. Ili uchaguzi mkuu uweze kufanyika kwa ufanisi, amani na utulivu, ninapenda kutumia jukwaa hili kusisitiza mambo muhimu yafuatayo ili yazingatiwe. Kwanza, kila Mtanzania mwenye sifa za kushiriki uchaguzi ahakikishe anaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Pili, wapiga kura wanahimizwa washiriki katika kampeni za uchaguzi ili kusikiliza wagombea wa nafasi mbalimbali wakinadi sera zao na za vyama vyao. Na hii ni muhimu ili kuwawezesha kufanya uamuzi wa uhakika juu ya kiongozi anayefaa kuchaguliwa. Aidha, katika kipindi hicho ni muhimu kuhakikisha hali ya usalama, utulivu na amani unadumishwa.